This story powered by Makeup Bros.
Mapenzi ni kama basi la Uswahilini. Habari rafiki. Bila shaka utakuwa uko poa sana Jumapili ya leo ambayo mimi na wewe basi tunapata fursa nyingine ya upendeleo kabisa ya kuweza kukutana katika hadithi, na kama kawaida siku ya leo huwa tuna hadithi inayokwenda kwa jina la Jawabu la Moyo, na leo Jawabu la Moyo tupo katika episode ya 21. Inawezekana ukawa unanisikiliza saizi moja kwa moja kupitia Sua FM, yani 101.1. Niseme asante sana sana damu yangu. Lakini vile vile inawezekana ukawa unanisikiliza kupitia YouTube channel ya kwetu, yani Juma Ngoma PF. Asante pia, lakini nakwambia tu kwamba usisahau kusubscribe. Bana, nikukumbushe tu haraka haraka, ikiwa wewe ndio unasikiliza hadithi hii hapa Jawabu la Moyo kwa mara ya kwanza, kwamba ni hadithi ambayo tunamzungumzia sana mtu mzima anayekwenda kwa jina la Jotham. Huyu Jotham yeye alikuwa ni mwanamitindo, lakini baadaye akaja kukutana na kubwa la maadui, nasema anaitwa Mr. Raju. Na Mr. Raju huyu yeye alikuwa anajihusisha na biashara fulani hivi za utekaji wa wanawake. Anateka wanawake anawapeleka huko kitengo. Sasa katika episode 20 tulishuhudia mambo mengi sana alikuwa anayafanya kama siri Mr. Raju, lakini saa hizi siri nyingi zilikuwa ameshaanza kuzivujisha kwa Jotham ambaye aliamini kwamba ni mtu ambaye anaweza asimsaliti tena. Akawa amempigisha story kuhusiana na habari nzima ya machozi, kwamba pale wenyewe wanajihusisha zaidi na habari za uvunaji wa machozi, yani wanachukua machozi ya wanawake alafu wanayapeleka huko ughaibuni ambapo yanakwenda kutumika kutengenezea perfume moja ghali sana duniani. Lakini kwa upande wa pili pia tukaona penzi la Tina na RPC Kipara bwana RPC bana ameshaanzisha mahusiano na dada wa kazi yule aliyekuwa dada wa kazi Tina. Kashachoka bwana kumtafuta mke wake bibi Shamila, lakini kule Shamila pia kule kitengo tunakumbuka kwamba ameshaanzisha mahusiano na Jotham. Sasa leo tunaendelea katika episode ya 21 kuangalia kwamba ni vitu gani ambavyo vinaendelea siku ya leo. Kumbuka kwamba hadithi hii nzuri kabisa inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyu hapa unaisikia sauti yake. Oh, damu yangu, my blood. Okay, nasema kwamba wakati wakiendelea kuzungumza mawili matatu kuhusiana na habari za hapo kitengo, Jotham na bosi wake Mr. Raju waliketi katika msingi wa jengo ambalo lilikuwa katika hatua za awali kabisa za ujenzi. Hapa tunajenga kituo cha afya na hiki ni kituo chetu, kwa sababu ukiangalia kile kituo cha kule ndani tunaona kwamba ni kidogo, lakini vile vile hakina hadhi. Kwa hiyo ni vizuri tumeona endapo tutakuwa na kituo kingine kipya kabisa. Alisema hayo Mr. Raju ambaye alikuwa amefanya ziara fupi tu hapo kitengo ili kuweza kuangalia maendeleo ya shughuli mbalimbali zinazoendelea mahali hapo. Na vipi kuhusu yule RPC? Bado anaendelea kutangaza habari kuhusu kupotea kwa mke wake. Jotham alihoji bila kusema kwamba amegundua kwamba yule ambaye yuko naye mle ndani ni mke wa RPC. Yani alijifanya kama anahoji tu, wakati huo hajui kitu chochote kile ambacho kinaendelea, unaona eh?
Kwa nini alifanya hivyo? Alifanya hivyo kwa sababu alijua kwamba kwa sababu Mr. Raju mwenyewe alikuwa alimficha yani kuhusiana na swala hilo, aliona endapo atachomekea sasa na kuweza kumuulizia kitu gani ambacho kinaendelea zaidi, kwamba ameshagundua yule ni mke wa RPC, ataonekana kwamba yeye pale hajaja kufanya kazi isipokuwa amekwenda kufanya upelelezi. Yule jamaa yupo kimya kwa sasa, ila hajatangaza bado kama ameshampata mke wake au vipi, yani hajatangaza kabisa. Alijibu hivyo Mr. Raju, ila alionekana kutokupenda kuzungumzia habari hizo. Na Jotham mwenyewe alimsoma haraka kwamba huyu mshikaji huyu inaonekana hapendi habari hizi, kabidi abadili mada sasa faster kabisa, akajifanya anaanza kuzungumzia habari zingine. Kwa haraka haraka Jotham alikuwa ameshafanikiwa kuziona sura za wanawake wote waliokuwemo katika vyumba mbalimbali, ambavyo hivi vyumba tulikuwa tunaona kwamba ndo alikuwa anafanya zile shughuli za kutoa machozi, lakini alikuwa bado hajafanikiwa kumuona dada yake, yani yule Pamela, ambaye Pamela ndo alimfanya kwamba Jotham aweze kuwa na shauku kubwa sana ya kuja pale kitengo ili aweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea na ikiwezekana amkomboe dada yake. Sasa katazama huku na huku huku na huku, bado hamuoni dada yake. Alipotazama sasa upande wake wa kushoto, Jotham aliona vitu kama matuta matuta fulani hivi mengi sana ambayo yani hakuyaelewa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea pale. Inabidi aseme, akisema na eneo hilo huwa mnalima zao gani boss? Maana naona kama ni shamba basi halijalimwa kitambo sana. Aliuliza Jotham. Raju akawa ametabasamu pale kidogo na kumwambia hapana, sio shamba. Unajua sisi binadamu huwa inafika kipindi afya zetu zinateteleka. Ndio maana ukaona hata hapa ndani tuna madaktari, lakini vile vile tunarekebisha zahanati yetu kama hivi, ili mradi tuweze kutoa huduma kwa hawa ambao tunawahudumia hapa ndani, hawa dada, lakini vile vile hata sisi wenyewe ikitokea tunapata dharura humo ndani kuugua na nini, tunamaliza matibabu yetu. Lakini vile vile kama binadamu kuna wakati ambao tunafariki. Kwa hiyo hata hawa wanawake huwa inatokea bahati mbaya kwamba wengine wanakuwa wanafia kwenye himaya yetu, na sisi hatuwezi kuwatupa tu, ni binadamu. Kwa hiyo eneo hilo ndio ambalo watu tunatumia katika kuhifadhi miili yao. Ina maana kwamba yale ni makaburi, na pale ndipo ambapo wanazikwa wale wadada ambao wanakuwa wanafariki. Hatari sana damu yangu. Maneno hayo sasa ya Raju yalimfanya Jotham apate mshtuko wa moyo, nguvu zikawa zimemwishia. Ila kabla hajafika chini, Mr. Raju aliruka haraka na kwenda kumdaka. Jotham, unajisikiaje kaka? Aliuliza Raju. Ila kabla Jotham pale akiwa bado yani Jotham hajamjibu chochote, alikuwa anaendelea tu kumtolea macho. Yani Jotham alikuwa hana hata nguvu ya kuzungumza jambo. Lile ilikuwa imemtisha sana Mr. Raju, akaita Dr. Jotham, Dr. Jackson, come on. Aliita kwa sauti Mr. Raju akiomba msaada wa daktari. Daktari wao ndo alikuwa anaitwa Jackson. Sorry, nisema Jotham tena. Oh, tamu yangu. Okay.
Basi haraka daktari alikuja pale ili waweze kumhudumia Jotham, ikiwezekana waokoe maisha yake. Hadi Jotham alipokuwa anaanza kupatiwa matibabu, Mr. Raju bado akili yake iliwaza sana, ni kwa nini kijana huyo hali yake ibadilike ghafla mara baada ya wao kuzungumzia habari zile tu ambazo design kama zilikuwa zinahusiana na yale makaburi. Kuna nini hapa katikati? Raju alifikiria sana, lakini alikuwa hapati jibu sahihi kwamba ni kitu gani ambacho kimemsababisha Jotham aweze kufikwa na hali ile. Ni kweli kwamba Jotham alianguka ghafla. Hali ile ilimpata yani kutokana tu na kwamba alikuwa ameshahisi kwamba dada yake Pamela pia atakuwa ni miongoni mwa wale wanawake ambao wamezikwa katika eneo lile ambalo Raju amemgusia kwamba ni eneo la makaburi. Kwa hiyo sasa Jotham akasema hapa tayari dada yangu pia atakuwa pale, ukizingatia kwamba kipindi cha nyuma kile ambapo alikuwa katika ile nyumba aliyopewa na Raju, alibahatikaga kuona picha ya dada yake Pamela na wanawake wengine ikiwa imepigwa alama ya X, na alama ya X tunajua kwamba mara nyingi huwa inaashiria bomoa bomoa, au kama ipo kwenye picha ya mtu basi huyo mtu amefariki. Nyumbani sasa, tukirudi nyumbani kwa RPC Kipara, mahaba bwana kati ya dada wa kazi Tina yalizidi kuchukua sura mpya, kwani binti huyo alikuwa tayari na ujauzito wa mheshimiwa RPC Kipara tayari kashafanya mambo yake. Kitu hiki ni kilimpatia sana furaha RPC kwa sababu RPC hakuwahi kupata hata mtoto wa kusingiziwa kabla ya kuingia katika ndoa yake na Shamila. Na hata ndani ya ndoa alikuwa bado hajabahatika kupata mtoto. Hizo zilikuwa ni habari njema sana kwake. Ili kudhihirisha sasa furaha yake, RPC alimnunulia Tina gari la kutembelea. Wow. Hey, Tina bana akanunuliwa gari la kutembelea, lakini vile vile akawa amemwahidi kwamba miezi michache tu baada ya kujifungua wataweza kuoana. Ile nyumba ambayo aliahidi kuwajengea wazazi wa Tina ilikuwa imefikia katika hatua za mwisho mwisho kabisa za matengenezo, kwa maana kwamba very soon wangeweza kuhamia wazazi wake. Ulinipa mwongozo nilipopoteza mwelekeo, lakini vilevile ukanifariji nyakati za simanzi. Najihisi huru ninapokuwa pembeni yako. Tafadhali usigeuke kuku ukanidonoa mithili ya uduvi. Maisha ni matamu sana kwa kuwa upo mikononi mwangu. Mimi kwa sasa ni mgonjwa wako nisiyepata maumivu hata kwa kung'olewa meno bila ganzi. Ukinitosa kiukweli utakuwa umenisababishia hali ya kuvurugikiwa, na si ajabu nikajitundika kunako kitanzi. Nakupenda sana Mr. Kipara. Oh, maneno hayo matamu yalikuwa yanatoka katika kinywa cha Tina ambaye sasa aliona tayari ameuaga umaskini. RPC Kipara ndio alikuwa sasa ameshaingia katika mahusiano na mtu sahihi. Kwa upande wake aliona hivyo, kwani Shamila hakuwa hata na muda wa kumweleza maneno matamu kama yale ambayo anayapata kwa Tina. Mara kwa mara kulikuwa na malumbano kati yake yeye na yule mke wake. Sio kwamba Shamila alikuwa hayajui mapenzi, la hasha, isipokuwa tu Alikuwa hampendi kutoka moyoni mwanaume huyo. Kule kitengo sasa, tukirudi kule tunakuta kwamba hali ya Jotham ilikuwa tayari imeshatengemaa, na alipoulizwa na Mr. Raju alisema kile kilichotokea haikuwa mara ya kwanza kutokea, ila ni hali ambayo ilikuwa ikimtokeaga mara kwa mara na sasa imejirudia. Jotham alijifanya kwamba kapatwa na hali ile kwa sababu tu ya afya yake, lakini sio kutokana na zile stori ambazo walikuwa wanapiga na Raju. Basi usiku kama kawaida bana, Jotham alienda kukutana na mke wa RPC Kipara.